Mtazamaji wa Manara TV, nipo na Diva pamoja na mume wake Sheikh Abdul. Nitazungumza naye machache kuhusiana na msibani. Diva najua amefanya kazi Clouds, lakini mume wake pia nitazungumza naye kwa upande wake Gardner ni mtu wa aina gani. Kwanza pole sana.
Asante.
Diva ni mtu ambaye umefanya kazi Clouds, lakini kwa ambavyo nimesikia Gardner ni mtu ambaye amekushika mkono sana mpaka sasa hivi Diva umekuwa mtangazaji bora kabisa. Kwanza nataka kujua ilikuwaje mara ya kwanza ulikutana na Gardner?
Nilikutana naye kipindi kile cha Amina Chifupa. Nakumbuka Keisha yule ni ndugu yangu mheshimiwa, alikuwa anafanya music, na alivyokuwa anafanya music mimi nilikuwa yani niko na Keisha all the time. Kwa hiyo nakumbuka kati anapeleka nyimbo Clouds, nilikuwa naenda labda nakaa kwenye gari, nikamuona alikuwa siku moja Gardner na Amina Chifupa, tukawa tumeenda kuwapa nyimbo. Hiyo nakumbuka ndo mara ya kwanza kukutana naye, lakini nikawa nimemaliza, yani ndo naanza chuo, nimemaliza form 6. Sasa naanza chuo, ile miezi 6 ya mwanzo nimekuwa intern kwa ajili ya nilikuwa nasoma marketing, nimefanya CB pale. Kwa hiyo nimetoka nimeenda kufanya field pale Clouds, tena nilimsindikiza rafiki yangu, yani maajabu. Nikaanza as an intern mwezi wa 7, wa 8, tarehe 28 mwezi wa 8, Gardner ndo aliniwashia mic for the first time, akaniambia ongea, be you, do this and that. Ndo that's how nikawa mtangazaji. Kwa hiyo ndo amenifundisha kila kitu. Hii story nimeishaisema sana. Yeye ndo amenitengeneza, amenifundisha kila kitu. Yaani sijui kitu gani mimi unajua mimi unaweza ukaniamsha hapa hamna mtangazaji wa habari, natakiwa ni mmoja, let's say rais. Najua jinsi ambavyo natakiwa ni mmoja rais kwa kutumia style yangu hiyo ya kuongea. Kwa hiyo amenifundisha vitu vyote vyote. Yaani mimi ni mtangazaji bora kike Tanzania na mwenye followers wengi Tanzania, lakini ni Gardner G. Habash.
Kupitia Gardner.
Yes.
Kwa hiyo Gardner ni ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yako.
100%.
Taarifa ya msiba uliipata ukiwa wapi?
Kitandani nilikuwa nimeamka.
Kuna mtu alikupigia simu au uliona kupitia mitandao?
Abdul was the one who told me. Na alijua kwamba itaniuma. Yaani alijua.
Watu wengi wamezungumzia upendo, lakini pia ni mtu wa fursa kwa upande wa Gardner. Nini hasa ambacho Diva unakizungumzia kipekee yako zaidi kuhusiana na Gardner? Hivi vyote watu wamezungumza, kwa upande wako cha ziada ambacho Gardner anacho?
Upendo, huruma. Alafu mtu akikuzingua alikuwa akwambii kwamba yule anakuzingua, anakuambia anakuzinguaje wewe umekaa tu hapo. Yaani react back. Yaani alikuwa hapendi watu waonewe. Yes.
Na mlikuwa mnawasiliana hivi karibuni?
Yes, na nilionana naye nakumbuka Poa Supermarket. Nimeelezea akaniita my superstar. Yaani kwanza nilivyomuona nipiga kelele ile Poa Supermarket watu walishangaa. Sema wakawa wanacheka kwa sababu wanajua. So akanikumbatia pale, nakumbuka alininunulia ice cream, yogurt, tukaongea, akaniambia mambo ya ndoa, nimeolewa, gauni zuri. Yaani unajua stories za Captain na sauti yake. Ya mwanangu nini zile. Yani he was very happy that day. Yeah, acha tu.
Na kipindi anaumwa ulishawahi kwenda kumuona hospitali au nyumbani kwake?
Hapana, sikumuona. Sababu niliongea naye kwenye simu, hakuwa na sound hivyo. Unajua sauti yake iko hivyo hivyo. Kwa hiyo sio kila mtu mfano unapoongea naye kwenye simu ana sound different.
Umeona Diva? Naona uko na mzee hapo.
Nilikuwa nawaambia jinsi ambavyo tumeanza Clouds.
Mashallah.
Huyu mwenyewe ndo mtu wa kwanza mimi kumfanyia interview huyu, sema kipindi kile cha mahusiano.
Bwana kikweli ndio naanza kuja mjini kunifanyia interview
Mimi mtu wa kwanza kufanya.
Sasa kwenye radio sasa huyu long time kwenye interview.
kwenye redio, kwenye interview. Mimi wakati naanza kuigiza
Mimi ndo mtu wa kwanza nimemuintroduce nani huyu, nimemuintroduce foil, nyama ya foil alikuwa haijui.
Kweli yani kwa sijui.
kweli, mashallah.
Yeah. Mimi ndo nilimwachia mic. Mimi nilipopewa nafasi na captain, mimi nikaja kumwachia.
Huyu alikuwa hana roho ya nini? Diva hana roho. Abdul tulia ndugu, huyu mtu na maana. Unahangaika nini? Acha ni viswali swali, tulia mtoto huyu. Mtoto hana kona kona, hana roho ya kwa nini? Ukaa naye riziki inapatikana. Mashallah Diva, afu ubadiliki, huchoki, uko vile vile. Unakula nini?
Nakula wali pilau.
Au matunzo ya bwana mkubwa?
Yeah, somehow yes.
Nisikuficha, unajua kutunza kwa sababu Diva miaka 10 iliyopita ni yule yule, sauti, mdeko, mashallah. Tulia ndugu yangu Abdul. Mke wa pili wa nini? Fuga ndevu kama unataka sunna. Paka hina, mimi nitakuletea hina na ndevu. Hina zipake umpate sunna.
Kwanza muulize anaye mke wa pili wale.
Wanaume tukitakaga sisi. Usifanye hivyo she, tulia bwana Abdul.
Muulize. Muulize.
Namwambia tu sunna.
Ndo amemuuliza.
Muulize kaka ndo huyu, kaka ndo huyu.
Sunna ndio bwana, unaye mke wa pili wa kumuoa?
Tumefiwa, Na tupo kwenye msiba. Tujaribu kuangalie
Apumzike.
Yes or no?
Akaeda.
Mwambie jibu yes or no.
Yeye sio akaeda, akaeda. Tuambie unaye au una?
Mjibu yes or no.
Yes or no?
Hivi kweli wewe unafahamu dini?
Kabisa, fuga ndevu.
Ndio, si ndio? Leo tupo hapa kwa sababu gani?
Msiba.
Bas tubaki hapo.
Msiba ni mawaidha. Mawaidha ambayo tumeyapata, lakini hapa tunatakiwa tusaidiwe, tukumbushwe mambo mengine muhimu.
Ajibu, ajibu.
Swala linalokumbusha ni sunna. Kwa nini ufugi ndevu, upaki hina? Unakimbilia sunna ya mke.
Tubaki ina.
Mimi sunna nilokuwa nayo inanitosha, nafuga hizi. Bwana, mimi naamini utatulia hapa inshallah. Hakuongezei. Mashallah, Diva unazidi kupendeza tu.
Nimefurahi kukuona.
Sema kutunza unajua. Yaani ndio una machangamoto changamoto yako, lakini mtoto tazama. Mtoto wa Tanga huyu wallahi. Mimi ningeshangaa utarukaje hapa? Wewe unafanya mchezo nini? Mtu bwana. Hakuna mtu aloingia hapa asitoke. Hapa utoki. Huyu ndio Diva, Diva. Ngoja nipakue ubwabwa kunile.
Na mimi nichukulie.
Tulikuwa tunazungumzia kipindi cha uhai wake, kipindi anaumwa, umesema haukuwahi kumuona lakini ulizungumza naye tu.
Mwijaku bwana. Kwa sababu tuliona kwenye mtandao, yani kama wengine walivyoona. Kwa mimi I ask. Yani unajua binadamu inabidi kweli tu, jana Abdullah alikuwa ananiambia kwenye maisha inabidi tupendane, tuishi kwa amani, tushikamane. Sometimes unaweza ukamcheki mtu ana sound very okay, kumbe anaumwa au yuko very serious, hujui kwa sababu tu kwa kujibu. Nimeshtuka wewe, jana nimelia jana na leo asubuhi, lakini Mwenyezi Mungu naona kama hiyo tunakutana tunacheka nini. Hata yeye mwenyewe kapteni mimi ninavyomjua angependa watu wafurahie maisha yake.
Umezungumzia swala la mke kwa Abduli, tugusie kidogo. Maneno mengi yalikuwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe na mume wako Abduli, lakini leo tumeona hapa mkiwa pamoja. Kulitokea na sintofahamu nyingi sana kwenye mitandao, mnabishana na vitu kama hivyo. Nataka kujua kwanza, ilikuwaje mpaka ikawa mkafikia kwenye ile hali?
Sasa sisi hapa tumekuja kwenye msiba. Na kama unaona maisha yangu, nilikuwa nacheka Mwijaku mambo yake anayoongea na mimi nikaunganisha utani utani.
Lakini uligusia kidogo hapa.
I don't want my love life au relationship ya ndoa kuwa kwenye mtandao.
Okay.
Nimeona the effect of it. Yani, afu sasa hivi pia I just changed my life, najua. I want to pray na muomba Mungu na focus na kazi zangu kwa sababu hakuna kitu ambacho nimewahi kufaidika na ndoa ya mitandao zaidi ya matatizo, ataibuka huyu, ataibuka huyu. Kwa at this time I just want to have my life very private kidogo, yani niishi mwenyewe kwa amani. Nimechoka maneno maneno, sitaki maneno, kugombana na watu nini, hainisaidii kwenye career yangu.
Lakini mpo sawa sasa hivi?
Siko sawa, si umeona tumekuja wote.
Na mnakaa wote?
Muulize tunakaa wote tu.
Mnakaa wote kabisa?
Huyu nani kwanza? Manara. Kwanza wakati niko pale na nimemwona Manara nikamwambia kilichotokea kwenye mtandao yeye na bibie kiishe leo.
Okay, vizuri.
Na amekubali. Ameniambia kwa heshima yangu yeye na bibie mtafaruku ule umekwisha.
Umekwisha.
Kwa hiyo nataka ifahamike ya kwamba kupitia msiba wa Gardner, Gardner amekuwa msuluhishi hata kama bado yeye mwenyewe hayupo duniani. Kupitia msiba wake kuna watu tayari leo wamepatana.
Wamepatana, okay.
Diva na Manara TV hakuna shida, Diva na Manara hakuna shida. Kuhusu sisi tunaishi wapi, naishi na nani, kiukweli kabisa tukiwa waungwana, leo sio siku yake. Elewa, tutakuwa si wastaarabu na watovu wa adabu kuanza kuzungumza mambo hayo leo kwenye siku ya msiba mzito kama huu. Lakini huu muonekano wetu tu uwatoshe watu kwamba tuko sawa. Understand? Hayo mengine ni mipango tu binafsi ya familia, tutakuja kuishi wapi, tutafanyaje, tupange lipi na lipi, hivyo. Yeah.
Lolote la kumwambia Diva hapa kupitia kamera za Manara TV.
Hasira za karibu huwa hazisaidii. You understand? Kuna siku itatokea utahitaji watu ama watu watakuhitaji. Mfano hai ni hapa sasa hivi. Watu wasafi wapo, watu sijui wa nani wapo. Mimi binafsi nipo hapa kwa ajili ya Gardner, ni mtu ambaye hatujawahi kupiga story, hatujawahi kuzungumza, lakini kwa sababu tu he's a good person, alikuwa anaishi vizuri na watu, leo mimi niko hapa. Kwa hiyo kupitia Manara TV ni mshauri bibie azidishe moyo wa busara. Hasira sio kitu kizuri. Na awe jasiri. Najua msiba huu mimi namjua moyo wake mwepesi sana. Akipataga misiba huyu anakuwa kama chizi hivi. Kwa hiyo nilivyoona hili tumetokea haraka sana nikajua okay, leo tuna changamoto, ngoja niwahi haraka. Nikajaribu kuwasiliana naye, kumweka sawa. Na tuko hapa kwa ajili ya kumwenzi legendary captain. Yeah. Lakini pia kupitia mic hii niseme pole kwa Karen. Katika watu ambao inabidi tuangalie muhimu na tuwazungumze leo sana Ni Karen. Karen she's still young, bado mdogo sana. Yani bado mdogo sana. Alafu Karen alikuwa ni rafiki sana na babake. Pigo la ghafla hivi najua lazima litamsumbua sana. Kokote alipo tuko na yeye, tuko hapa kwa ajili yake, awe jasiri, tuko na yeye. Yeah.
Asanteni sana. Diva, lolote la kumwambia Karen?
Ni mdogo wangu na nimekuja nimeonana na wafamilia wenyewe wakaniambia alipo, so tunamsubiria, tuko naye hadi mwisho. Mimi na Karen, Karen alikuwa anakuja kwangu anakaa. Kapteni alikuwa anasema huyu mdogo wako mna tabia zinafanana, hasira, kununa. Kwa hiyo saa nyingine hata akizingua alikuwa akiniambia hebu ongea na Karen bana. Yes.
Pole sana.
Asante.
Asanteni sana.